Hello guys, I hope mko poa na ningependa kuwakaribisha tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design. So kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, mwana mitindo, unapenda kudesign nguo, nina imani ukiangalia video hii utaweza kujifunza kitu na pia utaweza kujua aina mbalimbali ya kuweza kudesign nguo na mtu akavaa na akapendeza. Vile vile pia utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo unaweza kuivaa wewe na ukapendeza, ama rangi gani ya nguo unaweza kuivaa na ukapendeza sana. Hivyo siku ya leo mpendwa wetu, nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono mizuri ya vitenge. Hivyo angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ya vitenge ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na pia vile vile utaweza kujionea vitenge gani ambavyo vimeweza kutoka mwaka huu 2025 tukiwa mwanzoni kabisa wa kuanza mwaka. Kama hauja subscribe channel yetu mpendwa wetu, naomba bonyeza maandishi yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Na kama nilivyosema, siku ya leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya vitenge. Tutaweza kujionea aina hiyo ya mishono ya vitenge ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na pia mishono simple ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kabla hatujaendelea mbele, mpendwa wetu, ningependa kusema kwanza, kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda wa kitenge kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment, ama unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujionea au kujifunza aina mbalimbali ya mishono ambayo tutakuwa tunakuandalia hapa kwenye channel yetu ya TZ Fashion. Kama nilivyosema mara ya kwanza, mpendwa wetu, siku ya leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya vitenge ambayo imeweza kutokea mwaka huu 2025, maana ni mishono mizuri na inapendeza sana na unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Unaweza kuvaa wakati wa ofisini, ukitoka outing na mwenza wako au marafiki zako, ndugu jamaa, unaweza ukapendeza au ukavaa aina ya vazi kama hilo na ukapendeza sana. Mishono simple ya vitenge ndo kama hiyo tunayoiona hapo inapita. Ni mishono mizuri na inapendeza sana na unaweza kuvaa wakati wowote ule aina ya vazi kama hilo. Kama nilivyosema mara ya kwanza, mpendwa wetu, kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza hayo maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Vile vile mpendwa wetu, usisahau kucomment kama kuna aina yoyote ya mshono ambao umeupenda kati ya hiyo inayopita. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini ukaandika nimependa mshono wa chuichui au nimependa mshono simple, ili niweze kujua na deal na watu wanaotaka mishono aina gani, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila komenti zenu wapendwa wetu, mimi sitaweza kujua mnataka mishono aina gani. Nitapata changamoto sana kwa sababu sitajua nyie mnataka mishono aina gani ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kwa hiyo nikipata komenti nyingi nitajua kumbe wapendwa wetu wanapenda aina ya mshono hii, ili niweze kuiandaa kwa wingi, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Vile vile pia mpendwa wetu, unaweza ukalike kama mshono umeupenda, ukalike hapo. Kwa hiyo nikipata pia like nyingi najua kabisa wapendwa wangu wanataka mishono ya aina hii ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kwa hiyo comment ni muhimu, like ni muhimu ili tuweze kwenda sawa, nijue watu wangu mnapenda mishono ya aina gani ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kama umependa mshono simple wa kawaida tu unaweza kuandika, au kama umependa mshono wa gauni fupi unaweza kuandika hapo chini, nimependa mshono wa gauni fupi hilo linalopita la njano, ama nimependa gauni fupi la rangi ya pinki ambalo lina vipepeo, ili tuweze kwenda sawa, nijue na deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani.
Kama nilivyosema jamani, siku ya leo nimeweza kukuandalia mishono ya vitenge na pia vile vile tutaweza kujionea mishono ya vitambaa, mishono simple ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Magauni simple kama hayo mafupi ni magauni mazuri. Vile vile pia kama unataka magauni marefu au magauni ya heshima ya stara, wewe endelea kufuatilia tu TZ Fashion ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono, kwa sababu sisi hatunaga kazi mbovu, hatunaga mbambamba, hatunaga ubabaifu, bali tunakuwekea kitu kizuri mpendwa wetu ili uweze kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo like zenu ndio ambazo mimi nitaweza kujua mnataka mishono ya aina gani. Pia vile vile tunapokea maoni na ushauri. Kama kuna maoni yoyote unataka tuboreshe wapi, tupunguze nini, tuweke kitu gani, unaweza ukaweka comment yako hapo chini, nataka mboreshe nini, nataka mishono ya heshima, nataka mishono ya kistaarabu, ama nataka mishono ya jeje kama hiyo, ama nataka mishono ya pens, nataka mishono ya swaga, ili tuweze kujua watu wetu mnataka mishono ya aina gani. Lakini mkikaa kimya inamaanisha kwamba labda mishono ambayo nimeiweka hamjaipenda, ndio maana mmekaa kimya. Lakini kama hamtakaa kimya, mta comment, basi najua kabisa kwamba wapendwa wangu mimi wanataka mishono ya aina hii, ili tuweze kwenda sawa na tuweze kuwaletea vitu vizuri, kwa sababu TZ Fashion sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, vitambaa ambavyo vinatoka, mishono ya Kiafrika, mishono ya kacha, mishono ya kapo, mishono ya watoto, yote utaweza kujionea hapa hapa kwenye hii channel yetu ya TZ Fashion. Wewe ni kulike na kucomment kama unapenda video zaidi, unaweza pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuweze kwenda sawa na niweze kujua watu wangu wanataka mishono ya aina gani. Kama nilivyosema jamani, wapendwa wetu, mara ya kwanza, kama hauja subscribe channel yetu, kuna maandishi hapo mkono wako wa kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo, yani ukibonyeza tu ile alama ya kengele, basi tayari unakuwa tayari umesha subscribe, alafu pia utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila utakapokuwa tuna upload video. Kwa hiyo kila tunakapokuwa tuna upload video, wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, ili usipitwe na hizi video, kwa sababu jamani, TZ Fashion ni moto. TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali. Sisi tunakuwekea hapa vitu vizuri tu mpendwa wetu, ili uweze kuenjoy na kufurahi, bali tunakuwekea hapa vitu vizuri ambavyo mtu ukivaa unapendeza. Utaweza kujifunza pia rangi ya mwili wako, mwili wako unataka rangi gani. Jamani, sisi tunadili na mambo ya fashion, tunaenda na wakati. Kwa hiyo mpendwa, like zenu muhimu sana, comment zenu ni muhimu sana, tuweze kujua tunadili na watu wanataka mishono aina gani. Unataka mishono ya batiki, unaweza ukaandika hapo nataka mishono ya batiki, nataka mishono ya kanga. Jamani, kanga kama tunavyojua kanga zimerudi tena. Kwa hiyo unaweza kuandika nataka mishono ya plain, nataka mishono meupe, nataka mishono ya jeje, nataka mishono ya abaya. Kwa hiyo chochote unaweza kuandika hapo chini tu ili tuweze kwenda sawa na tuweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nitakuwa na kuandalia hapa kila siku. Hivyo mpendo wetu, ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi, maana mishono inatoka hapa hapa TZ Fashion, mishono mizuri, vitambaa vikali, vyote vinatoka hapa hapa TZ Fashion. Kwa hiyo usiache kufuatilia channel hii, nikutakia siku njema. Bye bye. Siku mwema.